Serikali imeendelea kupokea na kuhakiki madai ya watumishi wa umma yanayohusu mishahara na kuyalipa kwa kadri ya uwezo wake wa kifedha. Mheshimiwa Naibu Spika, madai ya watumishi 8776 yenye jumla ya shilingi bilioni 15 590 milioni 586,474 na senti 69 yanaendelea kuhakikiwa ili yaweze kuingizwa kwenye mfumo tayari kwa kulipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika shughuli za kila siku madeni huzalishwa, lakini ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba madeni haya yanalipwa mara yanapojitokeza.
Kwa kuwa kila mwaka Julai kunakuwa na ongezeko la mshahara, kupanda vyeo ama madaraja kwa watumishi, lakini mpaka sasa serikali haijafanya chochote. Je, serikali inatoa tamko gani kwa watumishi katika kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mlundikano tena wa madai kwa kupandisha mshahara wa watumishi? Lakini mbili, je, serikali ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha madai haya hayatakuwepo tena?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimhakikishie tu kwamba tunaendelea kulipa madeni haya kwa kadri yanavyojitokeza, na kwa kweli ukiangalia tangu mwaka 2013 tulipoanza kutumia mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara, madai haya yamekuwa yakiendelea kupungua kwa nyakati mbalimbali. Lakini vile vile kwa upande wa madeni yanayotokana na kupandisha mishahara, lakini vile vile kwa madeni yanayotokana na upandishwaji wa vyeo, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tayari tulishatoa maelekezo kwamba ni lazima madai haya yalipwe kupitia mfumo pindi watu hawa wanapopandishwa vyeo pamoja na madai haya yanapokuwa yamejitokeza, ili kuhakikisha kwamba hatuleti milundikano ya madeni. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kuhakikisha tunakuwa na mkakati endelevu. Yako madai mengine yanatokana na watumishi kuhama. Tumekwisha elekeza tuhakikishe kwamba mtumishi hahamishwi kama hakuna fedha za uhamisho. Lakini vile vile madai mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa wingi ni masuala au madai ya posho ya kukaimu. Tumekwisha elekeza pia na yenyewe pindi barua ya kukaimishwa na marekebisho ya mshahara inapotoka, basi mtumishi aweze kuingiziwa marekebisho hayo mapema na marekebisho ya mshahara yaweze kufanyika. Lakini vile vile tumekuwa tukishuhudia baadhi ya waajiri wamekuwa hawatengi fedha kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya likizo na posho zao zingine. Matokeo yake imekuwa inasababisha sasa pindi mtu anapokuwa anatakiwa kwenda likizo inakuwa inaleta madeni makubwa. Nipende kuagiza waajiri wote wanapokuwa wanapanga bajeti zao za kila mwaka wahakikishe stahili za msingi na za kisheria na za kanuni za kudumu za utumishi wa umma zinatengwa ili kuhakikisha kwamba hawasababishi madeni, lakini vile vile kuhakikisha tunazingatia haki za msingi za watumishi hao.